Sapo Product utakutana na product zenye ubora wa kimataifa. Hapa keki kule bite. Keki za aina zote, love cake, wedding cake, star cake, birthday cake na bite zenye ladha murua, sweet banana, crispy cassava. Chauro ni Sapo Product.
Kumbe ulikuwa unataka support cake. It's so easy, baby.
Hey, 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 hey. Mimi ni Nickson George aka Kali. Of course, unatazama Face Media on YouTube. Subscribe, waambie washikaji waweze kusubscribe kuitazama Face Media.
Jamani. Eh, bwana kwa naitwa Jackson Spakila almaarufu kama mkali wenu, comedian number one handsome boy. Hapa ni Face Media, hapa ni Face Media, hapa ni Face Media nimemalizia.
Tunagusa kila engo.
Ndio, mimi naitwa Prince Singira Boy kama kawaida. Hapa ni Face Media na tumemface Nickson George aka Kali. Sasa nikimzungumzia Kali, I know una rewind kanda miaka ya 2012 mpaka sasa hivi, unaelewa kipi ambacho anakifanya. Jamaa anafahamika sasa hivi zaidi kama Hyperman. Sasa napiga naye story kama sawa. Bwana, inakuwaje?
Mambo vipi Prince?
Shwari?
Shwari, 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 inakuwaje?
Eh, bwana ni poa.
Face Media. I'm in the building.
Yes. Tuzungumzie kidogo kuanzia miaka 2012 ambapo tulianza kukuona zaidi kwenye Weekend Chat Show ya Clouds TV. Lakini ulipata hii chance na tunafahamu kwamba media ni ngumu sana kuweza kukuamini kwa mapema, lakini tunaona wewe ulianzia kule na ukafanya vizuri zaidi. Nem tupe kidogo the way ulivyoipata hii chance.
Mi nakumbuka nilianza kazi, niliingia mjengoni Clouds rasmi mwaka 2011 kama sijakosea. Yes, mpaka sasa hivi na miaka 10. Ni miaka 10 sasa hivi. 2010 niliingia Clouds, 2010 mwishoni. 2010, 2011 ikawa ni time ya kujaribu kudanki danki, tunasema kutafuta nafasi ili iweze kutoka. Na katika ule mwaka 2011 ninapotafuta nafasi, na nilikuwa nafanya vitu vingi sana. Nakumbuka nilikuwa na produce shows mbalimbali, nilikuwa natia maujanja ya shows mbalimbali za mjengoni na vitu kama hivyo. Na pale ambapo ndio one of my best friend, one of my brother anaitwa Kwisa akasema kwamba hivi, unajua wewe ni producer mzuri sana. Kwa hiyo inabidi uwe karibu na sisi au na yeye ndio namsaidia kuproduce content za vipindi vyake. Kipindi ile ilikuwa Step Up Player. Kwa nakumbuka nikaanzisha segment kwenye Step Up Player kwa mara ya kwanza, nikawa nafanya entertainment news na stories mbalimbali za entertainment kutoka nchi za ughaibuni kuzileta Bongo na vitu kama hivyo. After that Boss Ruge akanisikia akasema, wewe ukiacha kuwa producer mzuri, ukiacha kuwa ni mbunifu mzuri, wewe una sauti nzuri na una sura nzuri, unaweza kuonekana kwenye TV. In fact mimi nilikuwa sipendi kuonekana kwenye TV. Boss Ruge ndo akawa anasema kwamba inabidi uonekane. Na Kwisa naye akaongezea speed kwenye ile, ndio tukaja na show inaitwa The Weekend Chat Show. Kwa sababu tulikuwa tunatafuta show ambayo inaweza ikawa ina connect vijana na vitu kama hivyo, something like a club, lakini it's a club with music, I mean club with the stories and all that. Ndio tukaifuma The Weekend Chat Show kipindi ile. Ndio safari yangu ikaanzia hapo. Na kwenye The Weekend Chat Show what I did, mimi nikatafuta character tu, nikasema kwamba watu wanionaje, wanitambuaje au wanipokee kama nani. Kwa hiyo akapokea kama msela fulani hivi, muuni fulani hivi kutoka kitaani, kama Mswahili hivi ambaye ana mambo mengi, anajua vitu vingi, alafu hana noma na anaweza akakuuliza kitu chochote mbele ya kamera, alafu vitu vikawa hivyo. That character kiukweli ilinifanya nikaanza kufanikiwa na watu wengi wakaanza kumfahamu Nickson George aka Lugha Kali, hivyo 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 hivyo. Ndio maisha yakaanzia hapo.
Ah, Lugha Kali, Lugha Kali ilikujaje? Hiyo AKA ilikujaje mpaka ikawa Lugha Kali?
Lugha Kali ni marafiki zangu wengi walikuwa wanapenda, nilikuwa nasoma nao, walikuwa wanapenda namna ambavyo mimi naongea. Wakawa wanasema, mshikaji wangu mmoja anaitwa Ino, alikuwa namkumbuka sana, aliniambia kwamba hivi, unajua una lugha fulani hivi, yani una lugha fulani kali, unajua yani ile. Kwa hiyo ile una lugha fulani kali. Ndio maana, lugha kali kama yenyewe hivi. Kwa hiyo ndio ikatokea pale Lugha Kali.
Lugha Kali. Ah, tuizungumzie Weekend Chat Show kidogo. Tuliona ikifanya vizuri sana ikiwa ni number one, lakini baadaye mwelekeo wake ukawa umepotea kidogo, tukaona ikazaliwa Shilawadu. Hii ilikuwaje? Mchakato ulikuwaje mpaka kufikia kwenye Shilawadu?
Baada ya show kufanyika kwa muda mrefu, kuna time watu tukawa tumesha kind tumekuwa, unajua kuna ukiwa unafanya media kuna level unafika, unaona kuna level unataka kuipata. Na kiukweli mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza nadhani kuweza ku move out Kwenda kutafuta show nyingine ambayo naweza nikasimama mwenyewe, ukiacha show ambayo inaita show ya group na vitu kama hivyo. Na from there pia na Lady Haha naye akaja na show yake. Kwa hiyo watu wakawa wamefocus zaidi kwenye show, alafu nguvu yetu ikawa imepungua kwenye kuproduce The Weekend Chat Show. Tukaona like yo, kuliko kuiharibu hii show ni bora either ifanyike namna mpya ya kuweza kutafuta presenters wengine ambao wanaweza kuproduce au ifanyike namna nyingine ambayo nzuri ambayo inaweza ikaokoa show isife. That is what we did. Kwa hiyo tukakubaliana, mimi nikaingia kwenye 20 za Town, Lady Haha akaanzisha African World, Kwisa ndo akabaki na Chat Show. Mwisho wa siku Shilawadu ikaja ikazaliwa.
Zaliwa.
Yeah.
Ah, okay. Tuzungumzie the way unavyokuwa haustiki sana kwenye vipindi. Tuliona ilikuja kabla before ilikuja Ndoto Kubwa. Ulifanya kwa kiasi fulani kwa muda, then ukaacha, ukaja tena kwenye hii ambayo ilikuwa ni 20 za Town. Yeah. Niambie hii inakuwaje kufanya show kwa muda mfupi na kufanya tena nyingine na nyingine?
Okay, inaweza kuwa ni ushauri, inaweza kuwa jibu zuri pia kwa presenter yoyote ama host yoyote ambao una produce show. Kuna level ukifika inabidi ubadilishe mazingira ya show uende kwenye show zingine, kwa sababu kila siku muda unapozidi kwenda wewe unakuwa, lakini pia na audience iliyokutazama pia inakuwa. Namaanisha watu waliokuwa wananitazama 2011, baada ya miaka 5 ni watu wale wale, lakini kuna namna ambavyo kuna hatua fulani wameenda. Ukiproduce same content kuna sehemu utawaacha. Kwa hiyo lazima kama umeamua kubadilika, ni lazima ushift kwenye level ya wale watu ambao umeenda nao. Kinyume na hapo watu watazeeka, alafu kuna crowd utaiacha nyuma. Lakini kwa mimi, kwa show kama kutoka kwenye The Weekend Chat Show, Trends za Town, then kufanya Ndoto Kubwa. Ndoto Kubwa ilikuwa ni project tu, ilifanyika mwaka 2015. Ulikuwa tu ni mradi wa uchaguzi ambao nilipata bahati ya kuwa mmoja kati ya watangazaji wa ile show. So kwa hiyo ilivyokuja na tukafanya mazungumzo, then nikapata nafasi, nikafanya usaili, nikapata nafasi ya kuwa host wa ile show. Kwa hiyo mtu kama mimi, kwanza I like just to move because naona nikikua. Na ndio maana hata sasa hivi nilipumzika mwaka mzima kwenye TV kuonekana, ilikuwa ni kwa sababu ya kutafuta TV show nyingine ambayo itaniweka kwenye madaraja yote, which is tayari. Na exclusive ni kwamba mwezi Aprili narudi rasmi kwenye TV, so get ready for your brother from another mother, Nickson George, on your number one lifestyle TV, Clouds TV. Narudi rasmi kwenye TV.
Ah, okay. Huyu hapo ni Nickson George aka Kali, nikipiga naye story kama Kalis. Unanipata vyema. Mimi naitwa Prince Singida Boy. Acha niendelee kupiga naye story, then mimi naenda kupata madini pamoja na exclusive ambazo tunazipata kupitia kwake. Mtaani kila nikipita story kubwa ni kuhusiana na wewe, the way unavyo hype. Vijana ukiulizana sana wanabishana sana. Huyu jamaa haiwezekani ana hype kwa kasi alafu kwa energy. Kuna vitu lazima atakuwa anatumia, yani obvious lazima vitakuwepo, sio kawaida, sio bure. Nembu clear kwanza hii.
Of course kuna kitu wanafanya, na kitu ambacho huwa nakifanya mara nyingi ni kuomba Mungu before kwenda stagini, na nachomwomba Mungu ni kwamba kwa sababu yeye amenibariki kipaji, kwa hiyo mara nyingi huwa namuomba kwamba nguvu ya kipawa ionekane, na ndicho ambacho kinaonekanaga kwenye jukwaa pale. Mimi mwenyewe sometimes huwa na perform hapo sijielewi kama ndo nimeperform mimi. Yaani nikija kuangalia video nasema no, huyu mnyama ni mimi kweli nimefanya hili jambo. Kwa hiyo ni kawaida sana. Watu wengi wanadhania kwamba labda mimi napiga mtungi au labda navuta vitu. Hapana. Naomba niambie kwamba mimi sipigi mtungi wote nikiwa jukwani, ninapopanda na hata nikishuka. Yaani nakuwaga msafi na kuwa ni kama nilivyotoka kitandani hotel, ndivyo ambavyo inavyokuwaga. Kuna kitu chochote ambacho nakitumia zaidi ya ibada na kumwomba Mungu. Only that I do.
Kipi ambacho huwa kina click hasa kwenye mind yako unapokuwa unapanda stejini pale wakati unaishika mic? Kitu cha kwanza kabisa huwa ni nini ambacho unataka, ambacho huwa unakifanya na huwa kinakufanya unakuwa unique na confidence ya kutosha?
Kitu cha kwanza, na unaposhika microphone siku zote huwa wanasema hivi, Mungu naenda kufanya. Huwa nasemaga hivyo hivyo, naenda kufanya. Na ndio maana watu wengi, kama mtu alipata nafasi ya kunichunguza, achunguze moment zote kabla ya kupanda jukwani. Kuna kitu huwa anafanyaga, huwa anajitengaga. Yaani naweza kana nimekaa hivi labda na watu nini, labda na team ambao labda wanataka kunipa microphone, Nickson is time, it's time, it's time. Mabosi, lakini nikishapewa microphone nachukuaga, yani nachukua mic naenda zangu pembeni. Na kitu ambacho unakifanya naambia Mungu sasa ndo naenda kuona. Unajua hotel mara nyingi naomba ile nguvu, lakini nikishafika pale sasa hivi Mungu sasa ndo napanda. Unajua majukwani kuna vitu vingi sana vinatokea. So sometimes you pray for God's power, you pray for his presence na vitu kama hivyo. And Everything happened ndicho ambacho kinakuwa kinaonekanaga.
Nani aligundua for first time kwamba wewe ni hyper mzuri sana na umekuwa ukionyesha huo ubora? Nani alikwambia bwana wewe stick hapa hapa?
Kwanza kuhype ilitokea kama bahati mbaya, lakini ikaonekana kama hivi it's a good thing. Nakumbuka mwaka 2012 kama sijakosea, for the first time na Panda, ilikuwa ni Fiesta Moshi. Mara nyingi wanaelezaga sana historia, imeelezea sana bonge moja la story naonaga. Nilienda, sikuenda kama moja kati ya team ya Fiesta, lakini nilienda kama mmoja kati ya wazamiaji tu wa Fiesta. Lakini the end of the day nikasema kwamba ikapatikana nafasi fulani ambayo nikaona kama hii naweza nikaitumia, ndio nikapanda nikaonyesha huo uwezo, na Boss Ruge akaona like this thing is good thing, na from there akaanza kunifund na kuanza kuniweka kwenye timu ya Fiesta kwamba yo, you can do these things, kidogo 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 kidogo. Tangu mwaka huo 2012 mpaka sasa hivi I'm here. Everything you see nimekibuild ndani ya miaka 7 mpaka 8.
Okay, nice. Bwana, tukimwongelea marehemu Ruge kidogo, alikuwa akikusifia sana kwa the way hustling zako zilivyo. Unahisi Ruge alikuwa anaona nini kwako zaidi? Alikuwa anakusifia sana na kwenye interview zake pia baadhi.
Alichokuwa na, sio mimi tu, Boss Ruge alikuwa ni muonaji. Mara nyingi alikuwa anaona talent ya mtu iliyopo. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anasukumwa kumsifia mtu. Kilichokuwa kinamsukuma ni kile ambacho yeye amekiona. Unajua mimi naweza nikaona kuna kitu, unaweza kawa unaongea lakini nikasema una kitu yani, unajua that thing will push me to talk about you. Hicho kitu kitanisukuma kuongea kuhusu wewe. The same thing na Jasiri alikuwa ana kinacho motivate kuzungumzia watu au kunizungumzia mimi ni kile ambacho alikuwa anakiona na alikuwa anakinipa moyo kila siku kwamba hivi you have something, keep it up, kuwa na heshima, kuwa na character nzuri, kuwa na discipline, you will go somewhere far. Yeah, that
Special sana ambacho nakimisi kwake.
it is. Unajua duniani lazima upate mtu ambaye atakuwa anakumotivate, na mshukuru sana mtu yule ambaye anakiona kile kisichoonekana, na huyo ndio ambao mara zote anazidi kupush kupeleka picha yako kuwa yule ambaye anakuja. Unajua saizi uko hivi, lakini kuna mtu anaona like there's something, kuna kitu unacho, hicho kitu ukikitoa, yani wewe utakuwa very far. Kwa yule mtu anakusaidia wewe kumtengeneza mtu anayekuja, na hicho kitu of course mimi nakimiss sana kutoka kwa Ruge, na kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaweza akaingia mfukoni kuinvest kwa sababu ya kile ambacho amekiona ndani.